Nimenunua sola mbili panel na kuku nne. Nilikuwa nataka nilete, sijui kama utaniruhusu nifike kwako nikuletee, alafu ni pepe.
Atumenunua.
Nimenunua kuku nne na sola panel zenye walisema zilipotea na kuku juu. Wakati nilitoka niliachia huyo kijana wa ajira, namwambia niangalizie basi leo zenye
Ah, oh, haina noma, haina noma. Hiyo story hata ilishaisha. Usijipe stress.
so nilikuwa nimenunua panel mbili za sola na kuku nne, so sijui kama unaweza niruhusu nilete kwako.
Haina noma, tumia tu. Haina noma, hizo zilishaisha. Sina grudge na wewe.
Ah, bosi, asante.
Okay, kwa hivyo Bwana Franklin umemsamehe huyu kijana eh?
Nilimsamea hiyo siku ya kwanza.
Mm.
Naambe. Siwezi kuwa na grudge.
Okay, na uligundua kwamba makosa ikuwa yake, kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza kumshuku ama yeye ndiye alichukua hizo vitu.
Ah, story ni refu na lakini hakuna noma. Hiyo story ilishaisha. Ni vitu za kitambo.
Oh, ni kitu ya kitambo. Kwa hivyo lakini vile ameamua kununua hizo solar panel na pia kuleta kuku nne, utazikubali eh?
Eh, si anaweza kaa tu nazo nitamsaidia. Hakuna haja kumrudisha nyuma.
Oh, kwa hivyo si lazima alete.
Ah, si lazima. Na kumsamea nilishamsamea kitambo.
Kumsamehe ulishamsamehe.
Haina noma, tumetoka naye mbali.
Haina na
Na pia nilielewa situation yake.
okay, na kuna nafasi ya kumwajiri tena?
Sahii bado sijapata, niko na msee already.
Oh, kuna mtu ambaye ushapata already eh?
Ako na ana job poa, nikipata place namstua.
Ah, okay. Haya, Sifuna umesikia?
Sawa sawa bro.
Yes, nimesikia.
Bosi amesema sio lazima upeleke hizo vitu ambazo zilipotea. Lakini kwa sasa pia kuna mtu mwingine, lakini in case nafasi ikitokea huenda atakuconsider. Hiyo ni sawa.
Nashukuru.
Na umepata mafunzo kutokana na hii tukio ambayo ilitokea bwana nani Sifuna.
Yes. Nimenifunza bana, nimekaa nyumbani mpaka nikaanza kuregret why, mbona nili move. Yaani nimekaa sana, ni yule mzee alikuwa, yaani tumeishi kama mabro, hakuna ati sijui sio leo za ati sijui akifika sijui bosi. Hata yeye nilikuwa nikimuita bosi ananikataza, bosi ni wewe.
Na huyu ni mtu ambaye alikuwa amekuchunga vizuri. Ulifanya makosa sana.